Ambaye amekaa nasi takriban kipindi cha miaka 15. Mwaka 2020 ndiye akarudi nyumbani Austria kwa ajili ya matibabu baada ya kupata kiharusi. Mnavyokumbuka, aliondoka hapa akilia machozi mengi, akitamani aende atibiwe apone, na zaidi alipenda kubaki huko akatibiwa huku na kufia huku, lakini Mwenyezi Mungu akampenda akamwita tarehe 10 Machi 2024, na maziko yake yamefanyika nyumbani Austria tarehe 19 mwezi Machi 2024. Wengi wetu tulitamani kwenda kushiriki hayo mazishi, lakini kwa sababu mbalimbali zisizoweza kuzurika, zikiwemo sababu za kiuchumi, hatukuweza. Tulishiriki kiroho, lakini kwa namna ya pekee ndio maana tumejumuika hapa leo basi kuzidi kumwombea na sisi kwa namna yetu kushiriki hayo maziko, lakini zaidi kama Mtakatifu Monica alivyomwambia mtoto wake Agustino kwamba mnizike popote pale, lakini msinisahau kwenye altari ya Bwana, msinisahau kwenye misa. Kwa hiyo hili ni tendo muhimu sana la kuombea roho yake ipate pumziko la amani mbinguni, na zaidi kumshukuru sana kwa moyo wake, ukarimu wake, upendo wake na moyo wake wa kimisionari, na zaidi moyo wake ulikuwa hapa hapa Chabalisa, shule yetu ya Moyoleka Mseto, ndio ulikuwa moyo wake. Ndio maana kijimbo tumejumuika hapa leo kwa mwezi Machi 2024 tuweze kumwombea, na zaidi tukiwa na watoto wapendwa wake aliowapenda mno wakiongozwa na Benson. Benson yuko wapi? Ehe, huyo hapo mbele Benson, kipenzi chake cha babu, alimpenda sana na nilipomtembelea huko Austria nyumba yake imejaa picha za Benson na wenzake. Kwa hiyo anawakumbuka alipo na nazidi kutuombea bila shaka kusudi miradi ambayo alianzisha na kuacha haijakamilika iweze kukamilika, na zaidi hao watoto wenye mahitaji maalum waweze kudumiwa kwa upendo wakisaidiwa na shirika letu la Masista Mitume ya Upendo Upeo.
Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya mzee wetu hayati Johann Eiber Babu kwa kipindi cha miaka takribani 8 aliyoishi hapa Chabalisa tangu mwaka 2013 hadi mwaka 2020. Amefanya mambo makubwa sana zaidi katika shirika letu hasa hapa Chabalisa. Alikuwa na ndoto za kuwaona watoto wenye mahitaji maalum wakiishi naye katika kituo hiki, japo alitoka huku kabla ya usajili wa wanafunzi kuanza kwa sababu ya kudhoofika kiafya. Aliwapenda sana watoto wenye mahitaji maalum, maana alipokuwa akiwaona alifurahi sana. Na siku ya kuondoka aliumia sana kuwaacha watoto, maana kila siku alikuwa akisema watoto Chabalisa. Alitamani kuishi hapa lakini haikuwezekana. Tunamwombea pumziko la amani mbinguni. Tumshukuru Baba Askofu kwa kuona inafaa Kupanga na kutenga muda kwa ajili ya kusali pamoja kwa ajili ya kumwombea babu yetu pumziko la amani mbinguni. Kweli umetambua mchango wake mkubwa alioutoa kwetu na kwa jamii kwa ujumla.
Lakini basi kwa sababu tulimpenda sana babu na kazi aliyoifanya, aliona hivyo inafaa, akaweza kutualika kwamba tuweze kumwombea kwa siku ya leo. Nawashukuru mapadri wote, najua kwamba muda sio rafiki, mmeacha shughuli zenu zote kwa wiki hii ambapo kuanzia kesho kwa kweli ni shughuli nzito tunajua, lakini basi babu alipo apumzike kwa amani.